Bibi yangu kuna siku alikuwa yupo nyumbani, lakini wakati huo mimi nilikuwa kazini. Nikapigiwa simu na mama, bwana, bibi yako ameanguka ghafla na anatoka mapovu mdomoni. Kwa hiyo tupo hospitali ya Amana, jitahidi uwahi kurudi uje. Basi mimi nikatoka nikaenda. Kiukweli nikamkuta bibi hayuko kwenye hali nzuri kiukweli. Hata mimi ilinikatisha tamaa. Lakini nikasema hapana. Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu yupo kwa ajili ya kutusaidia sisi tunapomuomba yeye. Kweli akalala hospitali pale kama siku kadhaa hivi, kama siku 3 hivi au 4, akaruhusiwa. Tukatoka mimi na ndugu yangu hapa, kaka yangu hapa Ayubu, tukatoka tukaenda hospitali kumchukua na tukaja naye nyumbani. Tukakaa naye kiasi cha miezi kama 5 hivi. Sasa ilikuwa tarehe 22 nakumbuka ya mwezi wa 4. Kuna siku mwenyewe natoka zangu katika mambo yangu, mama ananipigia simu. Abu, hebu mpigie yule dereva wa bajaji mara moja aje, bibi yako hali imekuwa mbaya. Basi mimi cha kufanya nikampigia simu ya dereva wa bajaji. Lakini yule dereva alikuwa kuna mtu mwingine amempeleka. Basi ikabidi mimi nijiongeze, nikachukua usafiri mwingine nikaja mpaka huku, tukamchukua bibi tukampeleka hospitali. Sasa mimi nikajiuliza, mama, mbona mimi mpaka naondoka ile mida ya saa 10 bibi nimemwacha yuko sawa na hana tatizo kama hili, imekuwaje? Na akaniambia ghafla tukaanza kulalamika kichwa kinamuuma, nasikia kama mishipa ya shingo inavuta na nini, kichwa kinagonga kwa nyuma huko. Basi tukampeleka hospitali, akawa anapatiwa matibabu mpaka tarehe 23 ya mwezi wa 4, tarehe 24 mwezi wa 4 ndipo majira ya saa 9 hivi mchana umauti ukamkuta. Kwa majina naitwa Abubakar Hashim Babile.
Kwanza pole kwa matatizo yote ambayo yameweza kutokea, ambayo yameweza kukuta.
Asante, nashukuru.
Unaweza kutuambia kwa ufupi labda bibi yako alikuwa anaitwa nani?
Kwanza kabisa mimi ni mjukuu wa marehemu.
Ndio,
Bibi yangu anaitwa Mwantumu Omar.
ndio,
Bi Mwantumu naweza nikasema ni bibi ambaye kanilea kwa kifupi, kwa sababu nakumbuka kipindi nipo mtoto mpaka naanza kupata akili, naanza kujielewa, ndiye bibi yangu ambaye alikuwa karibu na ndiye bibi yangu ambaye alikuwa anamtambua.
ndio. Mm.
Na kwa namna moja ama nyingine kifo chake kiukweli kimekuwa ni pigo kubwa sana kwangu. Kimekuwa ni pigo sana kwangu kutokana na bibi yangu ameniachia memories nyingi nzuri na vingi vya kukaa kumkumbuka. Kama bibi yangu amepambana kwa kiasi chake kunilea kama mjukuu wake na mengine mengi sana amenifanyia ambao ni mazuri pia.
Ukiachana kwa upande wako kwa vitu ambavyo ameweza kufanyia vizuri, lakini pia hata kwa wananchi wengine anaonekana amewafanyia vitu vingi. Tunaona kwenye msiba wamejitokeza watu ni wengi wengi sana, wameweza kushiriki kwenye msiba kwenda kubeba maiti, lakini pia kuzika, wameshiriki watu wengi. Labda kuna vitu gani ambavyo amewahi kuvifanya kwa jamii mpaka kuweza kufikia hatua ya leo watu ambao wameweza kujitokeza kwa wingi kwenye msiba huu? Ni vitu gani ambavyo amevifanya kwenye jamii, vitu vyema kwa wananchi?
Unajua bwana, siku zote unaambiwa ndugu yako sio lazima uzaliwe naye, bali yule mtu yoyote awe rafiki yako au jirani yako, utakapoishi naye vizuri, huyo ndo ndugu yako. Kwa sababu unajua bibi yangu alikuwa anaishi Kinondoni. Na umati mkubwa watu unaoona hapa, wengi sana wametokea huko kutokana na alikuwa jirani yao mzuri na walikuwa wakiishi vizuri, na ndio maana watu wengi sana wameguswa na kushindwa kujizuia, wengine wameacha shughuli zao na kuja kutupa support katika msiba. Na ndio kama hivyo, kuna baadhi ya watu wengine ni rafiki zetu sisi, Kwa sababu hata walivyokuwa wakija hapa jinsi anavyowachangamkia, wao wenyewe walikuwa wanatuambia abu bwana bibi yako hivi na hivi, yani ule utani wa kibibi na mjukuu walikuwa wanaenjoy. Na pia ukiacha sisi pia na mama yetu pia ambaye amekuwa akiishi na watu vizuri sana. Sasa unakuta na ile kuguswa kwa watu, unakuta mwingine ni kwa sababu tu ameishi vizuri na mama, na akizingatia mama bibi yetu sisi na yeye atamchukulia kama mama yake. Kwa hiyo ndo unakuta mwingine anaguswa na kuweza kuja katika msiba.
Anaonekana ameacha pengo kubwa sana kwa jamii. Labda kuna kitu chochote ambacho umewahi kukifanya katika jamii, ukiachana kufanyia wewe, ambacho umewahi kuwafanyia wananchi, labda mtaani, ambacho huwezi ukakisahau na unakifahamu, unaweza ukakitaja labda watu wakakifahamu.
Kiukweli kwa hapo sina uhakika kwa sababu mimi niliishi naye kipindi nipo mtoto. Nilikuwa sijapata akili ya kujielewa. Lakini baada hivi ya kupata akili ya kujielewa, ila tu kikubwa alichokuwa anasema ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye anajitoa sana kwenye mambo ya watu. Ni hivyo.
Kusaidia.
Alikuwa ni mtu wa kusaidia, alikuwa ni mtu wa kujitoa sana katika mambo ya watu.
Na ndio maana watu wengi wameweza kujitokeza leo kwa wingi.
Na hiyo pia ni sababu mojawapo.
Tunaona wafanyakazi wa BAMACHA wameshiriki, tunaona kuna baadhi ya watu walikuwa wanaendesha magari njiani wanasimama, wanakuja kushiriki kubeba jeneza, wanakuja kushiriki kubeba maiti.
Na
Tunaona kwamba huu ni upendo wa dhati, na maana kwamba alikuwa ni mtu wa watu sana.
no.
Lakini ukiachana hivyo, wewe najua kuna vitu atakuwa amekufanyia vikubwa. Umesema kwamba alikulea tokea ukiwa mdogo. Kuna kitu gani labda kikubwa ambacho wewe ukifanyia ambacho huwezi ukisahau, na hata katika dua zako utakuwa unamkumbuka Mwenyezi Mungu ukimsalia dua kwa hicho kitu ambacho amewahi kukufanyia? Ni kitu gani watu wanatamani kukifahamu?
Kwanza nakumbuka ilikuwa muda mrefu kidogo tulikuwa mimi na marehemu ndugu yangu. Ilikuwa ni sherehe yetu sisi, kulikuwa na sherehe tunafanyiwa na wazazi. Nakumbuka katika ile sherehe alisimama pakubwa sana kama bibi. Na pia ukiachana na hiyo swala sherehe, kama unavyojua, mimi sidhani kama naweza nikasema labda kuna jambo kubwa zaidi ya kuact part ya mzazi. Unajua yule ni bibi na mimi ni mjukuu. Lakini kwa kiasi chake amenilea na kunikuza. Na sio mimi tu. Hata kuna dada yangu anaitwa Raya, yule ndo kabisa. Yaani wewe unaweza ukasema ni mtoto wake kabisa, sio mjukuu wake. Kwa hivyo yani sina mengi ya kuongea, lakini ile love tu alokuwa akinipa kipindi nipo mtoto, yale jinsi alivyokuwa, yani unajua kwanza sisi ilikuwa kipindi kile ilikuwa ikifika likizo hatukai nyumbani. Wote tunatoka, tunakwenda tunakaa Kigogo wapi Kinondoni mwezi mzima mpaka unaisha. Yani kiukweli bibi yangu tamkumbuka kwa mambo mengi sana mazuri. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na amrehemu kwa aliko.
Na Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi kwa dua ambazo zimeweza kusomwa na watu wengi, lakini kwa upendo ambao umeweza kuonyeshwa na watu wengi ambao wamejitokeza katika msiba huu ambao unaonekana ni msiba mkubwa sana, pia umeweza kuwagusa watu wengi.
Amin.
Labda chanzo cha kifo ilikuwa ni nini? Kitu gani ambacho kimepelekea mauti yake?
Bibi yangu kuna siku alikuwa yupo nyumbani, lakini wakati huo mimi nilikuwa kazini. Nikapigiwa simu na mama, bwana, bibi yako ameanguka ghafla na anatoka mapovu mdomoni. Kwa hiyo tupo hospitali ya Amana, jitahidi uwahi kurudi uje. Basi mimi nikatoka nikaenda. Kiukweli nikamkuta bibi hayuko kwenye hali nzuri kiukweli. Hata mimi ilinikatisha tamaa. Lakini nikasema hapana. Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu yupo kwa ajili ya kutusaidia sisi tunapomuomba yeye. Kweli akalala hospitali pale kama siku kadhaa hivi, kama siku 3 hivi au 4, akaruhusiwa. Tukatoka mimi na ndugu yangu hapa, kaka yangu hapa Ayubu, tukatoka tukaenda hospitali kumchukua na tukaja naye nyumbani. Tukakaa naye kiasi cha miezi kama 5 hivi. Sasa ilikuwa tarehe 22 nakumbuka ya mwezi huu, mwezi wa 4. Kuna siku mwenyewe natoka zangu katika mambo yangu, mama ananipigia simu.
Abu, hebu mpigie yule dereva wa bajaji mara moja aje, bibi yako hali imekuwa mbaya. Basi mimi cha kufanya nikampigia simu ya dereva wa bajaji, lakini yule dereva alikuwa kuna mtu mwingine amempeleka. Basi ikabidi mimi nijiongeze, nikachukua usafiri mwingine, nikaja mpaka huku, tukamchukua bibi tukampeleka hospitali. Sasa mimi nikajiuliza, mama, mbona mimi mpaka naondoka ile mida ya saa 10 bibi nimemwacha yuko sawa na hana tatizo kama hili, imekuwaje? Na kanambia ghafla tukaanza kulalamika, kichwa kinamuuma, nasikia kama mishipa ya shingo inavuta na nini, kichwa kinagonga kwa nyuma huko. Basi tukampeleka hospitali, akawa anapatiwa matibabu mpaka tarehe 23 ya mwezi wa 4, tarehe 24 mwezi wa 4 ndipo majira ya saa 9 hivi mchana umauti ukamkuta.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Lakini akiwa katika hali yake ya kuumwa sana, alikuona, lakini alikuona na ulionana naye.
Nilionana naye na sisi ndo tulioshiriki katika, mimi na huyo kakaangu nilikwambia anaitwa Ayubu, ndo tulishiriki kumbeba pamoja na babangu na baadhi ya majirani wakajitokeza kutusaidia, tukampeleka mpaka hospitali. Lakini mpaka tunamfikisha hospitali alikuwa yuko katika hali mbaya sana. Alikuwa haoni anayeingia wala anayetoka, na alikuwa hajui chochote kinachoendelea. Mpaka hali hiyo ikaendelea mpaka tulipokuja kupokea taarifa za umauti wake.
Pole sana.
Asante.
Alikuwa na umri wa miaka mingapi basi?
Kiukweli hapo kwenye umri sina uhakika, sijawahi kumuuliza.
70 hivi alikuwa na
Lakini 70 something.
sasa alikuwa na miaka mingi. Ni jambo jema. Pole sana ndugu yangu kwa hicho kilichokukuta. Labda una kitu kingine labda cha kuongea.
Nashukuru.
Naona shatangulia mbele za haki. Hapa ni kumwambia tu Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza mahali pema roho yake mahali pema peponi.
Amin.
Labda una kitu cha mwisho labda cha kuongea kwa ndugu wanaokutazama sasa hivi labda.
Kikubwa tu ni kuendelea tu kumwombea, kwa sababu hiyo ni njia ya wote. Na hakuna binadamu yote atakayeweza kukataa huo wito. Hata wewe, hata mimi, hata nani. Siku atakapoitwa basi kuitikia ni lazima. Na kingine pia ni washukuru tu watu wote waliojitokeza katika hafla hii nzima ya kwenda kumhifadhi bibi yangu katika nyumba yake ya milele. Mimi niseme tu sina cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu ndo anajua ujira gani atakaowapa. Hivyo.
Na amesema unaitwa nani?
Naitwa Abubakar Hashim Babila.
Shukrani sana Abubakar, na kushukuru sana, tukutakie pia majukumu mema.
Nawe kazi njema pia.